Refresh.
Okay, bwana leo kwa kwanza kwenye front page siku ya Jumatatu tunaianza wiki. Hebu acha tuanze na huu mjadala kidogo.
Okay.
Na mjadala wenyewe ni huu hapa. Kuna tatizo dancers kuitwa wanenguaji. Dancers kuitwa wanenguaji.
Sidhani kama kuna tatizo.
Okay.
Yeah, lakini kwa sababu tuko na moja kati ya group ambayo ilifanya vizuri na bado inaendelea kufanya vizuri, hapa nazungumzia Makomando, hapa namzungumzia ndani yake kwenye huu mjumuiko Freddy pamoja na Muki ambao ndio tuliwaita kama Makomando kwa ujumla wao. Tuko nao hapa, tuambie kuhusiana na hilo la wanenguaji na dancers.
Mnenguaji ni yule ambaye ana muziki wa
Unasema
Kuna shida ukitambulika kama mnenguaji, kwa sababu yote hiyo ni kucheza tu, yani ni lugha tu imeamua kudadavuliwa kuweka
wewe, kwani wewe ni mnenguaji sio mnenguaji?
Kwa mimi ambaye nimetimbikanya makumbi tofauti tofauti. Wanenguaji ni wale ambao wanacheza kwenye muziki wa dance boringo, tena haswa upande wa wanawake.
Bwana. Bwana,
Ila mtoto wa kiume hawezi kuitwa mnenguaji. Yeye ni dancer.
Sasa dansa ni nini?
Sasa sijui wewe.
Dansa ni kucheza, dansa ni mchezaji na kunengua ni kucheza, ni kitu kile kile tu.
Unengua na nengua mwanamke. Ila kwa wanaume unawaumiza.
Hamna, labda wewe unavyojua.
Shada hapa, shada.
kwa Fred wewe ni mnenguaji?
Mnenguaji mzuri tu. Mimi ni mnenguaji mzuri sana, mzuri kwa sababu katika densi zangu nafanya kila kitu. Lakini hiyo ya mnenguaji mwanamke hiyo?
Bora
Hiyo ndo kwanza naisikia leo. Kwa hiyo hapo Spanyamwela anajisije yani? Kwa hiyo ni mwanamke mnenguaji.
usipande ana dance.
Ni anacheza kwenye bendi. Sasa dance na kunengua ni nini?
Kwenye bendi ni wanawake.
Hebu nipe
Yaani wanawake ndio wanaitwa. Ndio maana mimi nilikuwa nasikia sana.
mtaje dansa wa kike kwa Kiingereza.
THT tulishakufundisha neno lote, mwalimu wote akaja akatoa.
Dansa ni dansa tu, dansa ni dansa, hakuna wa kike wa kiume, dansa ni dansa tu.
Tukaambiwa mnenguaji.
Kwa hiyo hapa mpaka tunafunga kikao hichi ni kwamba dansa
Wewe mnenguaji Freddy mnenguaji, mimi dancer.
yani hapa ngoja nimalize. Yaani kwa maana kwamba dansa na mnenguaji. Kwa no,
Kwa mujibu wake dansa ni mchezaji wa kiume, mnenguaji ni mchezaji wa kiume.
kwa mujibu wake.
Of course, kila mtu anazungumza cha kwake.
Ehe.
Muki anaamini kwamba yeye sio mnenguaji, lakini Freddy anaona kwamba yeye sawa, yeye ni mnenguaji.
Okay. Ni dancer.
Muki anasema yeye ni dancer, Freddy anasema yeye ni mnenguaji mzuri tu. Si umeelewa?
Lakini kuna utofauti hapo kweli?
Lakini mimi sioni kama kuna tofauti. Sema tu kuna namna hii mnenguaji si tumeitengenezea taswira kama vile wanenguaji ni wale ambao wachezaji wa kwenye muziki wa dance. Kwa maana kwamba bolingo na nini na vitu vingine kama hivyo.
Okay. Boli, okay.
Kwa hiyo tumeiweka katika picha hiyo. Lakini dansa ni mnenguaji.
Okay.
Dansa ni mnenguaji tu.
Kweli?
Kwa Moze mnenguaji, Zungu mnenguaji, Chino mnenguaji, Papi SK mnenguaji, Posh YD mnenguaji, Daddy Boy mnenguaji.
Mbona unawajumuisha wote kwa hivyo? Sio kwamba kwenye upande wa dancing imekaa in a cool way, yani unyamwezi, yani kuna namna.
Wote ni wanenguaji. Seti Baby mnenguaji, Angel Nigo mnenguaji, wote hao ni wanenguaji.
Mbona unawaforce?
Ah, no.
Mbona unawaforce?
Kwani mnenguaji ni nani?
Kwa jinsi ambavyo mimi nadhani labda inategemeana na aina ya mziki ambao mtu anacheza. Kwa sababu iko hivi, no.
Dansa kwa Kiswahili ni mnenguaji.
Na ndio maana wale wanaofanya wale wanaimba wanacheza ballet. Lakini wenyewe ni no, tofauti.
Ila wote ni wanenguaji. Usiwa categorize.
Tofauti. Na ndio maana kuna kusheki, kuna sijui hapana.
Ila wote hao ni wanenguaji. Anayesheki, anayecheza,
Na mtumbuizaji ni nani? Mtumbuizaji.
Mtumbuizaji. Mtumbuizaji ni mtu yote ambaye anafanya burudani, anafanya sanaa ya burudani.
Ndo mtu yote ana okay, yeah, sawa. Anyways, mi nadhani kuna utofauti.
Mtumbuizaji ni yote.
Itategemeana na aina ya mziki ambayo wewe unaufanya nini unaufanya. Ukiwepo kwenye huku kwa kwenye nengua, samaki ana vipande vingapi?
Wote ni wanenguaji.
Vitatu.
By the way, tusikie mawazo pia kutoka kwa ndugu yetu Chino Wanaman.
Wale wananengua.
Yeye anajionaje? Yeye pia ni mnenguaji au vipi? Chino Wanaman.
Wewe unalionaje kwanza? Yeye ni mnenguaji au ni?
Chino ni mnenguaji. Dansa yote ni mnenguaji jamani.
Sasa mimi ni dancer brother, mimi sio mnenguaji. Mnenguaji ndio wale wanacheza sebene. Mimi ni dancer.
Okay.
Yeah.
Kiswahili cha dansa.
Kiswahili cha dancer ni mcheza mziki. Mcheza mziki.
Cheza mziki.
Yeah.
Sasa wale wanaonengua wanakuwa wanacheza nini?
Kuna nguo wanacheza mziki mwingine wa aina nyingine. Kwani mziki, kwa nini sasa kuna mziki wa Kikongo, kwa nini kuna mziki wa asili, kwa nini kuna bongo flava, kwa nini kuna mziki wa hip hop? Na kwa nini kuna mziki wa dini? Kwa nini wote usiwe mziki?
Mtu akikuita mnenguaji unajisikiaje? Na mara ngapi ushatokea hiyo na haukupenda?
Sijawahi kuitwa mnenguaji kwa sababu wanajua mimi ni dancer. Kwa hiyo sijawahi kuitwa mnenguaji. Wewe ndo unaniita.
Okay. Sasa kuna kisa kimoja, BASATA tuzo zile za muziki mwaka juzi nadhani kama sio mwaka jana, kipengele cha mnenguaji bora hawakupata hata mnenguaji hata mmoja. Yaani watu hawakusubmit, watu hawakuenda. Lakini wao wanadai kwamba kile kipengele cha mnenguaji kilikuwa ni kwa ajili ya madansa, yani dansa bora. Kwa maana wakatafsiri ikawa kwa Kiswahili wakaita mnenguaji, kwa watu hawakuenda. Na mwaka huu pia wakaamua kukifuta. Mimi nikauliza kwa nini mmeamua kukifuta? Kwa nini msingekirudisha tu kwenye jina la dansa? Yaani kwa maana mkakipimpu hivi.
Yes.
Sasa kwa mantikio unataka kuniambia dansa tukitafsiri tu kuipeleka kwenye Kiswahili inapoteza maana au inaenda kwenye namna tofauti?
Ipotezi maana ila ndo katika kuitafsiri tu. Wakiweka mcheza mziki, mchezaji mziki.
Sema Fred yeye kakubali kwamba mnenguaji.
Nye kwa sababu pia dance yake si inaendana na ile, yaani sio dhambi, lakini si wewe kutambua dance unayoifanya au sio bwana? Japokuwa mimi pia kunengua najua. Kunengua sijui mambo afali pupa sijui nini, najua. Lakini sasa ni sio kitu ambacho kimenitoa hii dance nyingine za mapiano. Au angeweka tu hata za mapiano au nini. Kwa category tofauti tofauti zingekuwa.
Okay, basi wewe tuandikie, tuambie, alafu mtagi Chino. Wewe unavyodhani Chino ni mnenguaji au ni dansa?
Yes, ndugu yangu mnenguaji mwenzangu Mchaga OG, huu mjadala hujaisha. Kuna namna ambayo tunatakiwa tuwatafute watu au mamlaka husika watuambie huu tofauti umekaaje.
Kwani au watu wanaotazama sasa hivi kama unafahamu vizuri tofauti kati ya
Mnenguaji na dansa.
mnenguaji. Sasa unajua of course tofauti ipo kwa sababu hiki ni Kiingereza, hichi ni Kiswahili. Bwana dansa ndo dansa kwa Kiswahili ni mnenguaji bwana. Tusiumize vichwa, dansa ni mnenguaji.
Mamlaka husika.
Kwani kuna tafsiri nyingine ya dansa kwa Kiswahili?
Labda BASATA watuambie labda kuna utofauti.
Basata sasa, BASATA wao si hawadili na Kiswahili. Hapa inabidi tuwapate watu ambao wanadili na Kiswahili.
Onisigala.
Wanasigala, BAKITA, Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA, watuambie mnenguaji ni nini?
BAKITA. Sawa. Sawa. Au ni nani?
Dansa, dansa ni nani kwa Kiswahili? Kwa Kiswahili dansa ni mchezaji, ni sawa au ni mnenguaji?
Mchezaji. Ndo huyo mnenguaji.
Na je, kama dansa ni mchezaji, kuna tofauti gani kati ya mchezaji na mnenguaji?
Kibega, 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 kibega.
Okay, back again kwa ndugu zetu Makomando, Muki pamoja na Fred Wine. By the way, wameachia ngoma yao mpya au sio bana? Inaitwa Kibega, ni version 2 by the way, ni Kibega.
Okay. Hivyo walikuwa na ngoma inaitwa Kibega, si ndio?
Kibega, so wameachia version 2 kama sehemu ya comeback yao.
Yes.
Kwa nini wameamua kurudi na Kibega version 2? Kwa nini wasingekuja na kitu kingine cha tofauti?
Imekuwa season.
Hata piano fulani hivi la kitofauti jipya nini, ladha mpya.
Yes.
By the way, sababu ya ndugu zetu Makomando, Muki pamoja na Fred Wine kuirudisha ama kurudia Kibega version 2 ni wanataka kuona ile style ya Kibega ikienda viral, ikienda worldwide, kwa sababu unajua sasa hivi watu wanacheza sana Kibega alafu hawajui
Hawajui. Sawa. Jamani inatosha, Mchaga uje ujivunje viungo bure.
kama ni Kibega. Nanengua, najaribu kunengua.
Sawa, unenguaji huo wa aina ya kibega kama unakumbuka vizuri umetumika pia napo kwenye video au dance challenge ya ngoma ya Komasava. Mnenguaji huyo anayarudi naam pale pale. Umeona kama unakumbuka vizuri kwenye ngoma ya Diamond Platnumz, Komasava, kuna namna ya uchezaji wa hiyo kibega.
Ndio.
So kuna namna ambayo akina Muki wameona, mbona kama brother anatumia aina ya uchezaji wetu alafu kama watu kama hawajui kama imetoka kwetu na vitu vingine kama hivyo hapo.
Kibega.
Muki pamoja na Freddy.
Kile ni kibega. Diamond kwanza anaipenda sana style ya kibega. Na alionyesha kuipenda toka kibega inaanza. Na tukitaka tukirudisha nyuma alichezaga kwa Iyanya. Lakini sasa nguvu ya Diamond peke yake labda ilikuwa haitoshi, umeelewa? Ilikuwa haitoshi. Lakini tena kairudia tena sasa hivi. Lakini kaipiga kwa style Nyingine. Sisi kwa tunaona ni mtu ambaye ana support na anaiona Kibega. Kwa hiyo labda huwezi jua, labda kwa njia nyingine labda katushtua pia. Oya, vipi? Mko wapi? Kwa hiyo sisi hata tulivyoona kwa Masava alivyoicheza kuna Fred kale Muki umeona hiyo? Sisi nikamwambia no. Tukitoa wimbo mwingine tukacheza Kibega itakuwa hakuna ile heshima na watu hawatojua, au generation ya sasa hivi haitoelewa basic ya Kibega imetokea wapi. Kwa hiyo lazima tuimbie wimbo wake na style, na tuwakumbushie watu ndio tuilete Vision 2, na ndio tulichokubaliana na tulichokifanya. Kwa hiyo lakini nguvu kubwa pia ilitokea mshtuko kwa tukaona kama tukaona kwa Diamond pia hata South Africa wanaicheza Kibega na Nigeria wanaicheza Kibega, hata Congo wanaicheza Kibega, hata tuliona hapa clip Fally Ipupa na madansa wanafanya mazoezi Kibega wakicheza, umeelewa? Lakini sasa ndio hivyo chimbuko na haijulikani wapi, umeelewa? Na ndio tunanyamsha siku tunakuwa tunanyanyaswa, umeelewa? Tunanyanyaswa kama taifa pasipo kujua Kibega inaweza ikaja kuchukuliwa na nchi nyingine, ikaja kuchezwa ikaonekana hii Kibega imetoka taifa la Nigeria au South, wakati Kibega imetoka taifa la wapi? Tanzania. Na sasa hivi mataifa mengi yanakuwa makubwa kwa sababu ya style za kucheza. Umeelewa? Ukicheza nani tu mapiano utajua kabisa South. Ukicheza sijui nini shaku utajua wapi? Nigeria. Lakini kwa nini ukicheza Kibega haijulikani imetoka wapi? Kwa hiyo inabidi ijulikane Kibega. Ukicheza tu Kibega, ukifanya ukigusa tu, ukigusa tu, ukifanya hivi, bwana, style ya Tanzania ile. Umeelewa? Hata taifa letu liheshimike, na pia hata wasanii wenzetu wa support sana, sisi tukafanya kiuchoyo choyo, no, tufanye kitaifa, kwa sababu sasa hivi kitaifa, kimataifa ni kitaifa tayari tusha, kila mtu ni noma.
Bwana, tuko katika msimu wa Wasafi Festival, kazi ipo na unafahamu tunaelekea Mbeya tarehe 28, Green City kinawaka pale viwanja vya zamani viwanja vya airport vya zamani, si ndio?
Yes, yes, yes. Green City. Yes.
Yes. Sasa bwana, Makomando anatumia time hii kutuma ujumbe kidogo.
Kwa nani? Kwa mkurugenzi, kwa taasisi, kwa sisi wana refresh.
Makomando. Sasa nadhani hii itakuwa ni kwa taasisi, kwa waandazi wa Wasafi Festival, coordinators, Jamali, Nel, Beka Mipango, CB, bosi mkubwa mwenyewe number 1 top top top, Nasib Abdul.
Okay. Ina maana hapo anatakiwa bosi wetu Jamal, Nelly, wakina Chobi, wakina CB. Okay. Ehe. Ehe.
Kuna ujumbe wenu bwana hapa kutoka kwa Makomando, Muki pamoja na Fred Ryan. Tuwasikilize vijana.
Sawa.
Kitu kimoja, ukweli ujue Makomando tuna muda mrefu hatuja perform kwenye mafestival. Though comment za watu ni nyingi. Sasa sijui ili swala Simba alioni au Neli alifuatilii.
Kama kamati. Kama kamati hamulioni hili?
Tunatakiwa festival moja au mbili au tatu Makomando tukakichafue, na tunaamini kabisa tukipata hiyo nafasi bana watu watajuta, kwa sababu sisi ndo wasanii pekee ambao hatusemi nyonyesha mikono juu piga kelele. Wao wenyewe ndo wanapiga kelele na wananyosha mikono juu na wanashangilia na hawataki tuondoke.
Sawa, sasa kwenye hapo moja ya pointi nzuri tu labda inaweza ikatengeneza winning ya kwenye ile jukwaa. Moja ya vitu vyenu ni namna ambavyo washereheshaji wazuri. Si umeelewa? Mnateka jukwaa na nini na nini. Sasa nataka nijue dancer, shakers na watu wengine wote kwenye style hiyo tunawatambua kwa jina gani? Mimi au watu wanavyowatambua kama wanenguaji, kuna shida?
Mnenguaji ni yule ambaye ana muziki wa
Unasema
Hakuna shida ukitambulika kama mnenguaji, kwa sababu yote hiyo ni kucheza tu, yani ni lugha tu imeamua kudadavuliwa kuweka
wewe kwa
Refresh. Refresh imeletwa kwenu na Vodacom, Showmax na Castle Lite.